Make sense na anakuwa hafundishi jamii. Sijui unanielewa. Inatakiwa awe mfano. Unapokuwa influencer au unapokuwa star, jaribu kuwa mfano kwa jamii. Kama umeoa, onesha kweli unaishi vizuri na mahusiano yako ya ndoa, ili underground dada zetu au kaka zetu au wadogo zetu wanaokuja kuoa wajifunze kutoka kwetu. Lakini unapoonesha kama nimeoa, huyu alikuwa mke wangu sijui wangapi, huyu ni mchepuko wangu, mara sijui imeenda imerudi, sitaki kuongea sana pale kabugi kadrop. Yes.
Sio sawa kabisa.
Sio sawa kabisa. Yaani mimi nimetafakari vitu vingi, nitakiwa kapimiwa akili. Akili zake sio timamu kwenye masuala ya mahusiano au kwenye masuala ya ndoa. Hataki kuitwa baba. Yaani alichokiongea kaongea vibaya sana. Lazima tuheshimu hawa wake zetu, tuwastiri watustiri. Mke wake akisema ingie front, awekewe kamera hivi aongee mapungufu ya Baba Levo patakuwa patoshi, lakini kwa sababu anaumbiwa kifua, ameamua kumstiri mume wake, kaamua ku calm down. Lakini Baba Levo alichokifanya ajirudie, amekosea, sijafurahishwa na kile kitendo.
Sawa sawa.
Yes.
Usiku wa kuamkia leo Platnumz alitushtusha kidogo baada ya kusema penzi lake sasa hivi atakuwa yupo single. Mara ghafla akaa tena karudi kwenye umingo. Aristote, tulizungumzie hili.
Ile siwezi kuzungumzia, unajua yule ndo mji wake bana. Yule ni star namba moja kiasi kwamba akiamua kupiga starter anapiga starter kwa muda wote, kwa masaa yoyote. Kwa hiyo akijisikia ndio hivyo na hatabiriki. Unaweza tukaamka kesho asubuhi tena ukashangaa akakwambia oh, nimeamua tena kuwa single au nimeamua kuwa na mwanamke mwingine. Kitu cha kawaida kwa Diamond, yule ni star. Lakini ikumbukwe tu, ikumbukwe Diamond hajaoa. Hilo naomba tulijue hilo na lifahamike kitaifa.
Ah. Ah.
Diamond hajaoa, hajawahi kututambishia, kutuambia kama amefunga harusi, ameoa. Diamond hajawahi kufunga harusi?
Hapana.
Eh?
Ah.
Ndugu waandishi, ongeeni kwa sauti, mbona hajawahi kufunga harusi?
Hapana.
Kwa hiyo Diamond hajaoa. Kwa upande mmoja au upande mwingine yuko free. Labda anaweza kuwa kwenye mahusiano, lakini mahusiano yake hajaweka wazi. Mimi namsupport ndugu yangu Simba.
Ah.
Yes.
Inawezekana walikosana lakini usiku.
Hiyo ni kawaida, lakini hajaoa. Diamond hajaoa bado. Siku akioa tutaalikwa, tuta enjoy wote, mtakuja waandishi wa habari, atatutangazia hivyo. Na mimi nahisi bado bado sana.
Mbombo. Sawa sawa.
Ana bado mdogo yule, bado kijana, acha enjoy life.
Mbona wakwe kama hawako upande zote? Mama Diamond alifanya interview akasema hatambui lolote. Mama Zuchu alifanya interview naye akasema hatambui lolote. Lakini wao mbona wanatambuana?
No, mama yuko sahihi. Mama Diamond yule ni mama, yuko sahihi. Hajatambulishwa rasmi kama huyu ni mke wangu. Hajalalishwa. Kwa hiyo mama yuko sahihi. Nani aliyempinga mama? Mama yetu kaongea vizuri tu. Jamani, mimi najua Nasibu hana mke, hajanitambulisha kama ameoa. Kakosea wapi? Mama yuko sahihi, Mama Aristote, Mama Diamond yuko sahihi Aristote.
Zuchu itakuwa inamuumiza hiyo.
Sasa hiyo ni engo yake, inatakiwa apambane, alinde penzi lake, aweze kuolewa, awe mke rasmi, tuweze kumsifia kama hivyo.
Uhusiano unaumiza sana ya wasanii.
Sasa masuala ya kusema mahusiano yanaumiza kwa wasanii sio wote. Kwani mimi sio msanii? Ushawahi kusikia nimemuumiza mke wangu? Aristote. Jifunze kupitia kwangu.
Ah, sasa eh?
Yes.
Aristote, kati ya watu wenye mijengo mikali Bongo, naamini watu hawataacha kutaja jina lako.
Yes. Yes.
Tumeona juzi ndugu yetu Mwijaku naye ameshusha mjengo wake gorofa na akaanza kuwaponda nyie ambao mna mijengo ya chini, yani si magorofa. Neno lolote kwa Mwijaku?
Lile sio gorofa, yani alichokijenga ni mjusi. Kuna gorofa na mjusi, ule ni mjusi. Alafu isitoshe, ndugu waandishi wa habari, hiyo engo sitaki kuiongelea sana kwa sababu siku zote ukitoka hapa naomba ugugo. Ukiwa star, ukiwa mtu maarufu, unavyoamua kujenga, tafuta kitu kinaitwa space. Hebu sema space.
Yes.
Yes. Kwa hiyo kama kiwanja chako hakina space, ujue bado unajitafuta. Sijui unanielewa. Kiwanja changu ni square mita 9,000, ni heka 2.5. Nahitaji kuweka parking, nahitaji kuweka swimming, sio swimming ya kitoto. Sijui unanielewa. Nahitaji kuweka sehemu ya basket, tennis, sijui unaelewa. Garden ya maana, yani vitu vingi natakiwa niviweke mle. Siku nikiwaalika mimi njooni, mshawahi kuona nimewaalika ati nimejenga? Bado niko kwenye maandalizi. Siku nikiwaalika yani wote mtafanya hamtaamini. Natakiwa niishi kama star. Nimejenga kama star. Google wasanii wote wa Ulaya, hakuna aliyejenga kwenye kichochoro, wanatafuta kitu kinaitwa space. Mimi nimetafuta space. Nyumba yangu ni kubwa sana lakini imemezwa na kiwanja. Kiwanja kinavyozidi kuwa kikubwa, nyumba inaonekana ndogo. Kwa hiyo ukiingia getini, unapoenda kuiface nyumba, ndio inazidi kufanya nini kuonekana kuwa kubwa. Kwa sababu kwangu najenga geti la pili, kutakuwa na mageti la pili.
Kutakuwa geti namba 1 na geti namba 2. Ukiingia, unapofunguliwa na mlinzi, unaingia geti la kwanza, unakaguliwa, unajaza form pale, ukiruhusiwa ndio unakuja kumwona mzee wa vikao, unaingia saa kwenye ikulu ndogo. Yes.
Ila mwenzako swimming pool ameweka juu kuonyesha tofauti.
Ile sio swimming. Yaani ile anatakiwa kuoga amesimama. Akisema aoge apige mbizi, hana ubongo, ubongo unafumuka wote. Sijui mnanielewa? Naomba inatosha ndugu zangu, nisiongee sana. Lakini by the way kajitahidi kwa sababu amejistiri kuwa na kakibanda. Alafu amejenga kwa kupaniki. Nimewapanikisha wengi. Nimewapanikisha wengi, ndawapanikisha sana.
Sasa.
Yes.
Labda penzi jipya la Harmonize na Posh Queen, take yako.
Sitaki kuzungumzia ile engo. Wale ni vijana bado wanakula ujana. Sijui unanielewa? Harmonize ni kijana, Posh ni kijana. Harmonize anaweza kumchukua muda mtu yoyote, mdemu yoyote kwa masaa yoyote kwa muda wote. Ni star mkubwa nchini. Kwa hiyo tusizungumzie ile engo ya nini. Acha enjoy life. Acha ale ujana.
Ile kesi kwamba Posh alikuwa ni mpenzi wa DJ wake DJ7, mwisho wa siku Harmonize amemchukua 7, amecomplain, imekuwa ni shida kwenye familia yao.
Mwenyewe ushasema pale kwa mpenzi, sio mke. Sio mke.
Unahisi ni sawa kile ambacho
Kama ni mpenzi na mtu akazidisha mapenzi yaliyokuwepo pale, ruksa kuchukuliwa yule mtu kwa sababu hajahalalishwa na mtu yoyote. Harmonize yuko sahihi, acha enjoy. Kisu chake kina makali, kimezidi upande wa pili.
Acha kate.
Watu wanaangalia kitu kinaitwa chapaa.
sasa huoni ni shida kwamba ni washikaji afu mwisho wa siku amechukua mwanamke wa rafiki yake?
Upande mmoja au upande mwingine. Ukiona demu yuko na rafiki yako alafu rafiki mwingine akamapproach na akakubali, huyo sio demu. Huyo sio demu. Ni mtu anayetafuta pesa, iko kipesa zaidi, hana mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo hata Harmonize naye akidrop penzi hela ikishuka atachukua na mtu mwingine. Naomba msave hii siku niliyosema. Kwa hiyo siku zao Harmonize akidrop kidogo, Posh anachukuliwa na mtu mwenye pesa. Posh hataki shida. Ule mwili hautaki shida ule. Ule mwili unahitaji kuwa na matunzo wa hela nyingi. Nimemaliza ndugu zangu, tusiongee sana, twende kwenye event. Azoeleki kabisa, hata wenyewe waandishi wa habari, uongo kweli?
Kweli.
Azoeleki kabisa Irene, azoeleki kama kinyonga, anabadilika kila leo. Yes.
Ni kitu gani hatukijui kuhusiana na Irene Uwoya?
Kitu gani msichokijua kuhusiana na Irene Uwoya? Irene Uwoya mnayemfahamu wa Bongo Movie, Irene Uwoya mnayemfahamu yani kwenye engo ya umaarufu na maisha yake ya nje ya mtandao ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Cha Mungu huyu, mama mchungaji huyu kama mjui, lakini yeye hamjui kabisa kabisa. Hiyo ndio ukweli huo.
Hivi Aristote, hujawahi kutamani kumwona Irene naye anavaa shera, anaolewa, anavalishwa pete engagement like the way Haji Manara leo amefanya kwa mpenzi wake Zari?
Natamani, lakini Irene unajua ni mtu mwenye akili nyingi. Irene hata mahusiano yake na vitu vingine anaangalia mpaka Irene aje confirm kama nataka kuolewa rasmi, ujue atakuwa ashaangalia engo zote kama ni baba bora. Huwa kurupuki. Irene huwa kurupuki. Akifanya maamuzi anakuwa amefanya maamuzi yako sahihi. Yes.
Unahisi hichi ambacho amekifanya Haji Manara atakuwa amekurupuka kwa sababu mahusiano yao hata hayajachukua muda. Unahisi atakuwa naye amekurupuka?
Sijajua kama siwezi kusema kama amekurupuka kwa sababu mpaka amefika hatua kumvisha mtu pete, kwa maana ashachunguza naona ni mke bora kwake.
Oh yeah.
Kwa sababu pete sio jambo dogo. Wewe ushawahi kuvishwa pete?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unajiuliza kwa nini?
Bado mtoto sana. Irene, usiende mbali.
Subiri kwanza tuongee na Irene Uwoya.
Baadhi ya rafiki zako, labda ungetuambia ili wanakuwa wanahabari tupate kulijua zaidi.
Kuhusu nini? Sorry, sorry, mtanitokoa.
Taratibu jamani, taratibu.
Kuhusu nini?
Sogeze mic jamani, bado
Afu kumbukeni kuna ugonjwa wa macho.
Kuhusu nini?
Irene, neno moja kwa Haji Manara.
Namtakia kila la heri. Yeah. That's it.
Tegemea
Okay, ni tukio kubwa ambalo umehudhuria leo.
Kuna tatizo la macho.
Kwako wewe ni unatupromise ndoa lini?
Mimi?
Yes.
Ah, Mungu akinijalia, sina haraka. Yeah.
Anaipanga ndoa ni Mungu bana.
Mungu akinapanga. Kwa hiyo akiniletea mume
Mashabiki wanasema kwamba
wake unasimama, umri lazima uende. Lakini masuala ya ndoa ni mipango ya Mungu, siwezi kuforce. Mungu akipanga itakuwa. So mi ni mtu ambaye namtegemea Mungu.
Mungu ndo ataleta mume.
Yeah, thank you.
Irene Uwoya, kuna story uliona TikTok umezungumzia kuhusiana na rafiki zako kidogo kidogo kuna rafiki zako
Sorry? Kuhusu nini? Wamefanya nini?
wamepata matatizo, wamekufa, labda sisi
Oh, hii tuko njiani unajua hapa.
Oh, yeah.
hatukuelewa.
Hiyo ni story kwa siku nyingine.
Okay, siku nyingine waandishi wa habari, siku nyingine.
Sorry.
Ndani hapo hawezi kuangalia picha. Wewe ni shabiki.
Yaani ukiniona mimi narudi, wewe endelea kurekodi. Umeona kule?